Amen, amen, amen.
Heri ya Jumapili.
Tunamshukuru Mungu, imekuwa ni njema sana. Mungu anasaidia na Mungu anaendelea kututetea. Ndugu msikilizaji, ninakusalimia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaamini umekuwa na Jumapili njema na kila kitu kwako ninaamini kwamba kimeenda vizuri. Na sisi kwa mwema na mwaminifu sana, ametutia nguvu, tumemwabudu Mungu, tumejifunza neno. Kwa kweli Jumapili yetu na weekend yetu imekuwa ni njema sana. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni rafiki mwema. Tunakwenda kujifunza neno lako. Ninaomba wafundishe watu wako sawasawa na kile ulichokusudia katika siku ya leo. Katika jina la Yesu ninawakabidhi wote mikononi mwako nikiomba na kushukuru. Amen. Tumeendelea kujifunza kwa habari ya thamani ya wokovu na tumekuwa na kipengele kinachoitwa mwana wa Mungu, na wiki iliyopita tulikuwa tukizungumza mambo matatu ya muhimu, na tulizungumza kwamba sasa umekuwa mwana wa Mungu, wewe ni nani? Tukasema Kristo anaishi ndani yako, lakini hatukuishia hapo. Tukasema kwamba umepewa mamlaka, lakini hatukuishia hapo. Tukasema wewe umebadilishwa, umekuwa kiumbe kipya. Sasa tunaendelea kujifunza na ninaomba nikukumbushe tu kwa nini Mungu anatutilia msisitizo katika hicho ambacho tunaendelea kukiongea kila siku, kila siku, kila siku. Mungu anatamani, hatamani mtu yeyote apotee, anatamani kila mtu aweze kuokolewa, kila mtu aweze kuponywa, kila mtu aweze kuishi maisha mema. Na ndio maana katika Petro anasema hivi, maana yeye hatamani mtu yoyote apotee, bali anatamani watu wote wafikirie toba. Tumezungumza sana kwa habari ya jambo hilo ambalo Mungu anaendelea kulitamani, na kiukweli na kiuhalisia Mungu anatamani akubadilishe na kukufanya kuwa mtu mpya. Sasa siku ya leo, bila kupoteza muda, naomba twende moja kwa moja kwenye maandiko, na ninaomba tu nikushirikishe hichi kichwa cha somo. Ni pale pale tuko kwenye thamani ya wokovu, tunaendelea na kipengele kingine ambacho kinasema matokeo ya mtu kuwa ndani ya Kristo. Matokeo ya mtu kuwa ndani ya Kristo. Ni maandiko ambayo tokea tumeanza somo hili tumekuwa tukiyarudia rudia sana, lakini Mungu anaendelea kutupeleka kwa dimension tofauti tofauti, anaendelea kutupeleka katika mitazamo tofauti tofauti, na siku ya leo anataka kutufundisha matokeo ya mtu kuwa ndani ya Kristo. Naomba nikusomee kitabu hiki cha Wakolosai wa pili, Wakorintho wa pili, sura ile ya 5 na ule mstari wa 17, anasema hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili, ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. Mstari wa 17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tazama yamekuwa mapya. Hatuishii hapo. Wakolosai sura ile ya 3 na ule mstari wa 12. Biblia Takatifu inatuambia hapo, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusamehewa, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo hivyo nanyi. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlivyoitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukurani. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu, katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba katika yote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Matokeo. Tunapozungumza kwa habari ya matokeo, watu wamefanya mitihani, ni kile kinachopatikana baada ya kufanya kitu fulani. Kila kitu kina matokeo yake.
Maanake ulipoanza safari, matokeo yake tuliona baadaye umefika. Ulipokuwa mjamzito, matokeo ya kile kilichokibeba ulipoenda hospitali ulijifungua kakatokea katoto. Ulipookoka pia tunatamani sana tuone matokeo ya wewe kuokoka. Kuokoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Matokeo ni kitu ambacho kinapatikana baada ya kufanya kitu fulani. Unapoomba kila siku lazima tuone matokeo. Wanafunzi darasani wanapoingia kufanya mitihani, baada ya muda fulani lazima tuone matokeo ya mitihani. Tunapoenda kulima shambani, tukapanda mbegu, tukapanda mahindi, tukaweka mbolea, baada ya miezi kadhaa tunatamani tuone matokeo ya kile ulichokifanya. Kwa hiyo kila kitu katika ulimwengu huu kina matokeo yake. Hata maisha unayoyaishi leo yana matokeo yake baadaye, rafiki yangu. Yana matokeo yake baadaye. Leo unafanya hivi, leo unafanya vile, leo unafanya hichi, kiwe kizuri au kibaya, utaona matokeo yake baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo baada ya wewe kuzaliwa ukakua, tutaona matokeo yake, umezeeka, umekufa. Baada ya wewe kufa bado kuna matokeo yake. Everything you see have its only result on this earth. Kila kitu unachokiona kina matokeo yake. Ndio maana pale mwanzoni Biblia inaanza kusema, Mungu akasema na iwe nuru. Matokeo ya kile alichokisema yeye, wow, nuru ikatokea. Akasema na maji yagawanyike, mengine yawe chini yakusanyike yaitwe bahari na mito na maziwa, mengine yawe huko juu huko mbinguni. Wow, maji yakajigawanya. Akasema na iwe milima. Matokeo ya kile alichokisema, even these things all you speak today, yana matokeo yake. Kila kitu unachokifanya na unachokisema kina matokeo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Si wewe mwenyewe umeona, umewahi ona ukazungumza neno ukajua ni nzuri, labda uko ndani, wewe ni mwanaume kwenye mwanamke kwenye ndoa isiyokuwa na amani, ukazungumza tu kitu kidogo, kitu kidogo tu, ukashangaa tu pa kofi. Wewe ni kitu cha kawaida tu umekizungumza, rafiki yako atakifurahia, lakini pa kofi. Oh, ni matokeo ya kile ulichokizungumza. Wewe ulikitazama kama ni kizuri, lakini mwenzako amekiona ni kibaya. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Sasa leo Mungu anatamani kukutazamisha hapa matokeo ya mtu aliye ndani ya Kristo. Na tumezungumza na Mungu amekufundisha sana. Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa 20, natazama ninabisha, mtu akifungua mlango nitaingia ndani yake, na nikishaingia ndani yake, matokeo ya Yesu kuingia ndani yako. Haleluya. Anasema hivi, maana Paulo anazungumza maneno mazuri sana, maana mimi niko ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani yangu. Intersection, mimi niko ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani yangu, alafu matokeo ya Kristo kuwa ndani yako. Oh, Yohana 14:23, mtu akinipenda atalishika neno langu, mimi na Baba tutaingia ndani yake. Matokeo anaanza kueleza tutaingia ndani yake. Mtu akiyashika maagizo yangu, akishashika, asiishie tu kwenye kuyashika maagizo yangu, akishayashika maagizo yangu, mimi ni Baba nitaingia ndani yake. Na tukishaingia ndani yake tutafanya nini? Mambo mengi yanaorodheshwa hapa. Wokovu, tulipokuwa tukianza kuzungumza hapo awali, wokovu ni kitendo cha kumruhusu Yesu Kristo kuingia ndani yako. Nafikiri na ninaamini wazi kabisa, Jumapili ya wiki iliyopita muda kama huu, Roho Mtakatifu alikufundisha vizuri sana, na nilikupa na mifano mizuri. Nikasema mfano, sisi tulipokuwa wadogo tuliambiwa Mungu ni kitu kikubwa sana kilichoutanda ulimwengu, kilichojaa duniani. Tukaambiwa kwamba tukiamini hichi kitu kikubwa sana kitaingia, kitakaa ndani yetu. Tukaanza kutembea kwa ujasiri na Hata tukikutana na vitu vingine ambavyo ni vya kibinadamu, tumekutana na mitihani migumu, unasema oh, nina Mungu mkubwa sana ndani yangu. Na mimi naomba nikwambie tena wakati huu, you have Mungu mkubwa una yako. Kama umekaa karibu na jirani yako, mtikise kidogo, alafu mwambie ona Mungu mkubwa sana ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuwa na Mungu mkubwa ndani yako ni namba moja. After having a big and a greater God in you, the one thing, kuna kitu kingine zaidi. There is another thing more. Kuna kitu kingine zaidi. Kuna kitu kingine zaidi. Kuna kitu kingine zaidi. Ni kitu gani? Kuna matokeo ya Kristo kuishi ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Matokeo ya Mungu kuwa ndani ya mtu kuwa ndani ya Kristo. Matokeo ya mtu kuwa ndani ya Kristo. Ya kale yote yamepita. Rafiki zangu, tumekuwa tukidanganyika sana. Umeokoka, umefeli kidogo tu kwenye biashara, kidogo tu, leo umeenda hujauza na kesho hujauza, linatokea tu jitu from nowhere, anatokea tu mtu from nowhere, anakuja anakuambia mara, oh, mizimu ya babu zako inakuchezea mizimu. Kuna mtu aliniambia wiki mbili zilizopita, akasema ukoo wetu sisi unachezewa. Nikamwambia wewe kwanza utulie, ukoo unachezewa, unachezewaje? Unachezewaje? Tunachojua Mungu yuko pamoja na sisi na Mungu anaishi ndani yetu. Huchezewi, ongeza bidii, ongeza kumwomba Mungu. Kuwa na ufahamu wa neno la Mungu, ulielewa, alafu nenda mbele za Mungu, lia mbele za Mungu, muombe Mungu. Usimlie mtu mambo yako. Matokeo ya mtu kuwa ndani ya Kristo, ukishaokoka, Biblia inasema hivi, ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ya kale, mizimu ya mababu imepita, maagano ya mashetani yamepita, maagano ya kinini yamepita, mikorokoro yote, maroho si nini ya kichawi, kishirikina, vinyamkela, mapepo na kila aina ya vidude vimepita. Haleluya, vimepita, vimepita. Kwa hakuna mtu atakuchezea ukiwa ndani ya Yesu Kristo. Nishawahi mwambia Mungu kitu kimoja, nikamwambia Mungu, siwezi feli katika maisha, siwezi feli katika shule, na namshukuru Mungu sana, siwezi feli katika chochote kile ninachokifanya. Kwa nini? Kwa sababu Mungu, nikifeli mimi, kwa kuwa wewe unaishi ndani yangu, maana yake umefeli na wewe. Na hata siku moja nimesoma katika Biblia Mwanzo mpaka Ufunuo, sijawahi ona huyu Mungu amefeli. Hata shetani mwenyewe ametafuta zaidi ya miaka 6,000 mpaka sasa. Ni wapi Mungu amewahi feli? Ni wapi Mungu amewahi kosea? Ni wapi Mungu amewahi shindwa? Hajapapata hata leo. Haleluya! Kwa nini wewe ushindwe? Kwa nini wewe ufeli? Kwa nini wewe uchezewe? Kwa nini wachawi waje kucheza mpira usiku mgongoni kwako? Kwa nini? Kwa nini? Na umekuwa kiumbe kipya? Haiwezekani. Matokeo ya mtu kuwa ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naomba nikushirikishe zaidi na zaidi, zaidi na zaidi. Tumesoma Wakolosai. Kwanza, tokeo la kwanza, Yesu Kristo anapokuwa ndani yako, matendo yako yanabadilika. Wagalatia sura ile ya 5 kuanzia mstari wa 16 anasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala mtatimiza tamaa kamwe kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema mapema kweupe, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendaye mambo ya jinsi hiyo hawata urithi ufalme wa Mungu. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, Amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo hayo hakuna sheria. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho, tusijisifu bure tukichokozana na kuhusudiana. Anasema hivi, naomba nikazie huu mstari, na hao walio katika Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na tamaa zake na mabaya yake yote. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno haya ni matamu, ni mazuri, ni maneno ya kupendeza, ndiyo ambayo Biblia Takatifu inatuambia tuenende kwa hayo, tuyashike hayo, tuyaishi hayo, tuyatende hayo. Tokeo la kwanza ni matendo. Leo liliulizwa swali moja zuri sana, zuri sana. Mtu mmoja akasema eti mfano mtu ameokoka, kuokoka, mtu ameokoka leo, lakini akawa bado anaendelea kuwa mzinzi taratibu, au wakatoa mfano wa bia, akawa anaendelea kutoa, anakunywa bia, anasema labda nitakuwa naacha kidogo kidogo, 2, 3, alikuwa anakunywa bia labda tuseme 20, anaanza kunywa bia 19, 18, 12, anaonja hivyo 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 mpaka itakapofika moja. Akawa Yesu akarudi akati amefika bia ya 10, bado hajamaliza, hajaacha bia. Kama alikuwa na wanawake 20 au 30, akawa anatembea na wote 30 kwa siku, akasema naanza kupunguza, nitaanza kutembea nao 29, 28 hapo mpaka 25. Mungu akamkuta anatembea na wanawake 10, akarudi. Je, huyu mtu anaenda mbinguni? Ninaomba nikwambie ukweli na nisikutie moyo katika hili. Ikiwa umeshasema, Baba Mungu, ninakuja mbele zako, unisamee, mimi ni mwenye dhambi, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ukamuomba Mungu, wakakuombea, ukaombewa katika jina la Yesu, kuanzia leo umeokoka. Kuanzia muda huo unatakiwa uache dhambi. Pap, full stop. Yesu akija kesho, haijalishi kibubu chako cha huko cha ulioyatenda hakina jema hata moja, kina clean sheet, haujafanya jema wala baya kuanzia hapo, wewe ni mbinguni moja kwa moja. Na kama unaendelea kufanya maovu, unaenda kanisani na umeshamkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, atakaporudi huna sehemu katika uzima wa milele. Ninakuombea usiku wa leo na ninakuambia tena, wokovu ni kubadilika na kufanywa kiumbe kipya. Ni kubadilika na kuachana na mambo ya kale, kama inenavyo Biblia, ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo, Yesu Kristo anakuwa ndani yake pia. Yale yote aliyoyafanya zamani, haijalishi aliua, haijalishi alibaka, haijalishi alilewa sana, haijalishi alitukana, haijalishi alipiga mtu, haijalishi alitapeli, haijalishi aliloga, haijalishi alisengenya, haijalishi alifanya kitu kibaya ambacho hakiwezi kusimuliwa hata mbele za watu, yote yamepita katika jina la Yesu Kristo. Na akishaokoka anabadilishwa na kuwa kiumbe kipya. Na kuanzia sasa, kama umemkiri Yesu Kristo, ninakuombea, nafanya maamuzi binafsi, badilika kuanzia leo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu akusaidie rafiki yangu, na Mungu akusaidie kaka yangu, na Mungu akusaidie dada yangu, na Mungu akusaidie ndugu yangu, na Mungu akusaidie mdogo wangu, Mungu akusaidie kijana mwenzangu. Kama umeokoka, adhimia moyoni mwako kubadilika. The first day nimeokoka, nilisema leo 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 sipigi mtu yoyote tena. Leo kuna kitu cha ajabu kiliingia ndani yangu. It Me, kiliniweka katika nidhamu ya ajabu sana. Nikasema kuanzia leo simwibii mtu chochote, hata peni. Niliokoka nikiwa mwanafunzi wa form 1, hata peni siwezi kumwibia, biki siwezi kumwibia mtu, kumpiga mwanafunzi wa mwenzangu siwezi. Ndipo Mungu alipoanza kunifundisha, alipoanza kunielekeza mamlaka haya. Kuna siku nakumbuka mapepo yalilipuka darasani, nikamwekea mtu mikono, nikashangaa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, pepo toka. Nikashangaa, hey, yanalipuka alafu yanatoka, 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 yanatoka. Oh, wow. Nikasema okay, I got to the next step. Naenda tena step nyingine, nitaanza kumwomba Mungu nimsikie kama anasema. Nikashangaa Mungu ameanza kuzungumza na mimi, ananielekeza, ananiambia haya sasa zungumza na huyu mtu, mwambie ninampenda, muonyeshe vile ninavyompenda, mwambie nimemwacha kuwa hai kwa sababu ninampenda na ninatamani anitumikie, mwambie, mwelekeze. Nikamwambia, nikamwelekeza kwa undani sana habari za huyu Yesu Kristo. Yale maneno hata mimi mwenyewe nikashangaa, hivi nimeyatoa wapi? Mbona sina uwezo huu wa kuzungumza? Mbona sina uwezo huu wa kufanya hivi? Oh, akanielewa, akaokoka. Nikasema wow, this is another thing. Hichi ni kitu kingine kizuri. Na kuna siku tena nikiwa naendelea mbele nikakutana na mtu amepooza. Nikasema oh, rafiki zangu, kulikuwa na watoto wa Sunday school, tukaambatana tukasema twende tukamwombee huyu mtu, tunaamini kwamba atapona. Mungu anasema hivyo, tunaamini ndani yetu tuna Mungu mkubwa. Tukaomba, tukaomba, tukamwomba Mungu, tukamwomba. Alikuwa hawezi kusimama, upande mzima umepoza, hawezi kutikisa hata mkono. Tukasema mama simama katika jina la Yesu Kristo. Mama akasimama akatembea. Nikasema oh, haleluya, huyu Mungu ni wa ajabu. Nataka nikwambie tena usiku wa leo, huyu Mungu ni wa ajabu sana, huyu Mungu ni wa tofauti sana. Ukishaokoka Mungu anakupa mamlaka ambayo hukustahili. Mungu anakupa neema ambayo hukustahili. Mungu anakupa uwezo ambao hujawahi uona kokote kule. Mungu alianza kunifundisha mimi na kuombea na wewe. Mungu akuandalie darasa, akufundishe namna gani utajazwa Roho Mtakatifu, akufundishe namna gani utaishi na hii mamlaka, akufundishe namna gani utalifahamu neno lake kiundani zaidi, akufundishe ni namna gani utamuomba. Mungu akaanza kunifundisha, Mungu akaanza kunielekeza. Nikienda magotini nikamwambia Mungu, ninapomuomba Mungu kuna neema ya ajabu, kuna kitu cha ajabu kinakuja ndani yangu, nasikia radha, naona utamu wa maombi yangu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati nilikuwa nikitukanwa, sijui nini na nini, mjinga, unatamani kurudisha, lakini ndani kamchakato kanaenda, no, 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 mwambie ubarikiwe. Very simple, very simple. Na nilikuwa mbabe. Kuna mtu anakuja na kwambia amefanya hivi, amefanya hivi, amefanya hivi, hebu nenda kamuoshee sasa, hakufahamu vizuri. Lakini ndani kuna kakitu kanasema tulia rafiki yangu, tulia, tulia. Waliookoka, utamaduni wa wokovu haupo hivyo. Maisha, wokovu ni maisha. Wokovu ni kubadilika, kuwa ndani ya Yesu. Anasema hivi Paulo, naomba tusome Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20. Wagalatia sura ya 2 mstari ule wa 20. Biblia Takatifu inatuambia maneno mazuri. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Si batili neema ya Mungu, maana ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria, basi Kristo alikufa bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo sehemu nyingine anasema, maana ikiwa nimesulubiwa pamoja na Yesu Kristo, yeye aliyekufa akafufuka anaishi. Sasa mimi ikiwa nimefufuka pamoja naye, yeye aliyesulubiwa akafa na akafufuka na akaishi, si mimi ninayeishi tena, bali ni Kristo. Unaweza ukajitikisa ukasema, oh, Kristo anaishi ndani yangu. Christ lives in me. Kristo anaishi ndani yangu. Kristo anaishi ndani yangu. Narudia tena, Kristo anaishi ndani yako. In fact, umemkiri Bwana Yesu Kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, si wewe tena unayeishi, bali ni Kristo anayeishi ndani yako. Unabadilika kwa matendo, unabadilika baada ya Yesu Kristo kuishi ndani yako. Matokeo yake, matokeo namba 2, tumesema matendo cha kwanza. Tokeo la pili utakaloliona ni moyo wa ibada. Ibada, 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 ibada. Kitabu kimoja simple sana kinasema hivi, 5 mstari wa 7, yeye katika siku za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Na ingawa ni mwana wa Mungu, alijifunza kutii kwa mateso hayo yote yaliyompata. Naye alipokwisha kukamilishwa, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema alimtolea Mungu ibada, alimtolea Mungu awezaye kumwokoa, alimtolea Mungu ibada, maombi, kulia sana. Hivi vitu haviji kama hauna Yesu Kristo, hauko ndani ya Yesu. Ibada. Kuna mtu mwingine anakuambia, mimi namwamini Mungu kibinafsi. Sawa, unamwamini Mungu kibinafsi, nenda akamfanyie Mungu ibada. Nenda akamfanyie Mungu ibada. Narudia tena, nenda akamfanyie Mungu ibada. Kitabu cha hiki cha Waebrania sura ya 10 na ule mstari wa 25, Biblia inasema, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri mwonavyo siku ile kuwa inakaribia. Rafiki zangu na watumishi wa Mungu, ninaomba niwaambieni kitu kimoja kizuri na ni kitu sahihi. Ipo hivi, wewe umeshikilia kile ulichonacho kwa sababu kuna mtu alikwambia ukaamini. Na wakati mwingine huzani kwamba unaamini kwamba ni sahihi kwa sababu umeambiwa na watu ambao unawaamini. Naomba nikwambie kitu kimoja kizuri sana ambacho kitakusaidia. Mungu pekee ndiyo kweli. Yeye ukimwamini atakufundisha yote ya kupasayo kuyafanya. Na Roho Mtakatifu atakusaidia kuwa shahidi wa yale yanayozungumzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa moja ya vitu, hata kama hujabadilika leo, moja ya vitu ambavyo vitaendelea kukusaidia kubadilika kitabia, kubadilika kimienendo, kubadilika kimaisha ni kumfanyia Mungu ibada za mara kwa mara. Ndani ya ibada kunalo fundisho. Na moja ya kitu ambacho kiliwaimarisha kanisa la kwanza, ni fundisho lililokuwa sahihi. Na wengi tumepotea kwa sababu ya waasisi wa hayo tunayoyafanya. Hujui aliyefanya alikuwa na motive gani. Jamani, vitu vingi sana vimeanzishwa hapa duniani. Wengine wanajua kwamba wanachokifanya wanakosea, wengine hawajui kile wanachokifanya, wanafuata tu kwa sababu askofu anafanyaga hivyo, padri anafanyaga hivyo, sijui nani anafanyaga hivyo, na sisi huyo tunafuata tunafanya. Haipo hivyo rafiki zangu. Roho Mtakatifu, Biblia inasemaje? Atakapokuja huyo msaidizi atawaambieni yote, atawaambieni yote niliyopasa kuyaambia. Lakini atakuwa shahidi. Shahidi katika nyanja zipi? Shahidi kwa habari ya dhambi, shahidi kwa habari ya mambo mengi sana. Yeye atakuwa ni shahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niwaambieni, Roho Mtakatifu atakufundisha, lakini kaa katika fundisho lililo sahihi. Walikuwepo si wakina nani, wakina Martin Luther, wakina si nini, wakina Frederick nani, wakina Julius nani huko, wengi, watu wengi sana walioanzisha vitu, wakaanzisha makolokolo kibao. Mwingine tu alisemeshwa na Mungu, sijui alisemeshwa na Mungu, sijui alisemeshwa na nani huko, hatujui aliyesema naye. Kaamka tu huyo, basi tunaanza kuabudu, tutaabudu kwa mfumo huu, tutasali hivyo, tutaimba hivi, tutafanya hivyo hivyo. Watu wakamwamini, kundi kubwa likamwamini huko. Rafiki zangu, naomba niwaambieni tena, anayejua Kwa habari ya wokovu halisi ni Mungu mwenyewe, na Mungu anawatumia watu, na kama anawatumia watu, si kwamba tuwaamini watu tu, no, tumwamini Mungu, alafu huyu Mungu tumwombe. Mimi ninaamini kila mmoja akienda mbele za Mungu akaweka imani yake, Mungu anao uwezo wa kusema na yeye. Mungu anao uwezo wa kusema na yeye, lakini Mungu hakuishia hapo. Ndio maana nakwambia hivi, ibada, ndani ya ibada kuna kitu kinaitwa fundisho, fundisho la kweli lililothibitishwa na Roho Mtakatifu. Ndani ya neno la Mungu kuna kila kitu ambacho kinaweza kikamwelekeza mtu usahihi wa jambo. Wewe utamuuliza mtu, oh, rafiki yangu, kwa nini wewe unasali hivi? Kwa nini wewe unafanya hivi? Atakwambia anasali tu kwa sababu nasali tu na mimi nimekuta wanasali. No, sio umekuta wanasali. Okay, imeandikwa wapi? Sijui. Ah, sasa kama hujui kwa nini unafanya? Nafanya tu. Unafanya nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio nafanya tu. Sio hivyo tu, si hivyo wanafanya, wengi wanafanya. No, hapana. Wokovu ni kubadilika. Wokovu lazima uambatane na ibada. Matokeo mojawapo ya mtu ambaye amemjia Yesu Kristo na Kristo anaishi ndani yake ni ibada. Wale watu walipopokea Roho Mtakatifu, wale watu walipookoka wakabatizwa, wakakaa, wakaendelea kuumega mkate, wakamuomba Mungu sana, wakamlilia Mungu siku na mchana, wakaona na matokeo. Na katika haya ibada ina matokeo yake, maombi yana matokeo yake, na kila kitu kina matokeo yake. Rafiki zangu na ndugu zangu, adhimia ndani ya moyo wako pasipo na kulazimishwa na mtu kuwa na Yesu Kristo, kumpokea Bwana Yesu Kristo na kumwachia nafasi yeye aishi ndani yako. Usipote motive, huwezi jua. Wengine wamekuja ni wapigaji, rafiki zangu, wanakuja na vitu vya ajabu kweli, wanalitumia neno la Bwana. Na Biblia inasema hivi, si wote wanaosema wasemao Bwana Bwana watakaouona ufalme wa mbinguni. No, hiyo haipo. Wengine Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe ziko nyingi mtaani, Bwana Yesu asifiwe ziko nyingi, lakini rafiki yangu, Mungu akiangalia mbinguni yamkini huko wenyewe wanasema malolo, maharage yaliyoharibika yaliyo ndani ya maharage mazuri. Mungu anaona malolo mengi kuliko maharage sahihi. Yaani, ila Bwana Yesu asifiwe ni nyingi, lakini walio sahihi ni wachache. Mungu akusaidie. Narudia tena, Mungu akusaidie. Usimove tu hivyo. Na imani ni kitu cha ajabu sana. Vimepandwa vitu vya ajabu ndani ya mioyo yenu mpaka unashindwa. Yaani mtu umeshikilia, umesema ni hiki tu, siwezi chomoka, ni hiki tu. Hiki kitu kimetoka wapi? Sijui. Nani alikianzisha? Fulani. Alikianzisha kwa misingi gani? Hatujui. Yaani hata kwa namna tu ya kawaida ya kibinadamu ni utoto sometimes. Ni utoto. Naomba nikwambie kile ambacho tunakiamini alikianzisha Yesu Kristo. Na huyu Yesu Kristo alitoka mbinguni. Ushahidi unaonyeshwa. Roho Mtakatifu anathibitisha hili. Alipotoka mbinguni akaishi hapa duniani kwa muda wa miaka 33. Alipoishi hapa duniani akakifundisha kwa miaka 3. Akawaambia watu tubuni. Na baada ya kukifundisha akapaa. Na alipopaa kwenda juu mbinguni akafa, akafa, akafa siku ya kwanza, na siku ya tatu akafufuka. Na alipofufuka, sababu ya kifo chake ilikuwa ni kuwatakasa wote wenye dhambi. Maana kwa mtu mmoja aitwaye Adamu dhambi iliingia, na kwa mtu mmoja aitwaye Yesu aiondoa dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya kuiondoa dhambi akapaa. Hakupaa kiroho, hakufa akapotelea kaburini, akapaa, watu wakamuona huyo ananyakuliwa. Na akasema, vile mnavyoniona nikiwa ninapaa kwenda mbinguni, vivyo hivyo nitarudi tena duniani. Na baada ya hapo akawaacha wanafunzi 120 kwenye chumba cha juu pale Yerusalemu. Akawaambia hivi, msitoke humu Yerusalemu mpaka mtakapopokea nguvu. Na siku ya 50 baada ya Yesu Kristo kupaa, akawaachilia nguvu inayoitwa Roho Mtakatifu. Na huyo Roho Mtakatifu sio mapepo, huyo Roho Mtakatifu sio roho za mizimu, Mtakatifu sio aina fulani ya uchawi. Huyo Roho Mtakatifu ni Mungu ambaye anaishi ndani ya wanadamu. Ndio maana alisema yeye ataitwa Emmanuel, yaani Mungu pamoja na sisi. Ninaomba niendelee mbele. Baada ya siku hiyo ya 50, baada ya watu kupokea Roho Mtakatifu, wakawa mashahidi, wakamhubiri huyu Yesu Kristo habari hizi hizi ambazo tunakuhubiri na wewe, ya kwamba alikufa kwa ajili yetu sisi, na yeyote yule atakayemwamini basi ataokolewa. Ataokolewa nini? Na dhambi. Watu waliokuwa wakipotapeli, wazinzi, fisadi, watu waliokuwa wahuni, alisha akawafanya watoto wake. Akiingia ndani yake, yale ambayo serikali walifungwa mara nyingi wasiyafanya hayo, haikuwa tena. Kristo alipoingia ndani yao, maisha yao ni Yesu, wakageuka na kufanywa kuwa watu wapya, wakabadilishwa maisha yao, wakabadilishwa maisha yao, wakaanza kutembea na Mungu. Mungu akawalea kama watoto wadogo, akawanyeshwa maziwa, akawakuza, akawatunza. Walikuwa wakionewa na nguvu za giza, walikuwa wamejaa ondoka ndani yao, mapepo yakaondoka ndani yao, wakabadilishwa na kufanya kitu kipya, wakaanza kutembea na Yesu Kristo, wakaanza kutembea na huyu Roho Mtakatifu, naye akawapa uwezo, wakaanza kujisimamia wenyewe, wakaanza kumsikia Mungu akinena ndani yao, wakaanza kumuona Mungu akiponya waliofungwa na nguvu za giza. Viziwi wakasikia tena, vipofu wakasimama tena, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wakaanza kutembea na Yesu Kristo, wakamuomba Mungu, wakafunga na kuomba ndisho, wakawa wakisoma neno la Mungu, yale yaliyoandikwa na mitume na manabii kwa msaada wa Roho Mtakatifu, wakajifunza hapo. Mungu akawasaidia wakalielewa vizuri neno, wakashinda shetani na hila zake zote. Wakaenda miaka 100 wakawa wakiishi hivyo. Baadaye mitazamo ya kiserikali, tamaduni za watu wa Rumi, tamaduni za watu wengine zikaingia. Kile ambacho Yesu alikiacha kikapotea, kikaja kurudi baadaye miaka ya 300 watu wakaanza kuhangaika, 400, miaka ya 600 watu wakaanza kuhangaika, wanakirudisheje? Wakaibuka watu, kila mmoja anaibuka na kitu cha kwake. Rafiki zangu, kitu ambacho Yesu Kristo alichotuachia pamoja na hayo tokea hapo mwanzoni pia harisi, haya mengine makando kando, haya mengine matakataka, ni mipango na hila za adui mwovu shetani. Ni nani? Naomba niulize tena, ni nani awezaye kubadilisha moyo wa mtu? Ni nani awezaye kumkomesha mtu ambaye anaweza akatoa mapepo yakatoka ndani ya mtu? Ni nani aliye akaenda juu mbinguni akaahidi kwamba ninaenda? Kuna wengine hata walishasema huko, akasema mimi niendako mimi hata mimi mwenyewe sikujui. Niendako mimi hata mwenyewe sikujui. Wakazungumza hivyo, lakini huyu aliyeenda huko anasema hivi, nimepaa. Alipopaa aliwavuta wote kwake, akawapa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kuwapa mamlaka, akawaagiza tukae hapa mpaka tutakapopokea nguvu. Rafiki zangu, Mungu anatamani sana umwamini yeye, alafu ufanyike kuwa mtu mpya, ufanyike kuwa mtu mpya. Na baada ya kufanyika kuwa mtu mpya, tuone matokeo, tuone matokeo. Ibada ni kitu cha msingi sana, cha msingi sana. Kusanyika na wenzako, abudu, abudu katika kanisa sahihi la watu waliookoka. Amen. Lakini Mungu anakupa utii, Mungu anakupa unyenyekevu, Mungu anakupa utu wema. Lakini pia cha mwisho anasema hivi, Biblia inasema na yale matunda ya Roho yanaanza kuchipuka ndani yako. Matunda ya Roho yanaanza kuchipuka ndani yako. Matunda ya Roho yanaanza kuchipuka ndani yako. Naomba nikwambie kitu kimoja. Wokovu na maisha ya wokovu ni kama kitu ambacho kilikuwa kimepandwa. Jesus. Kilikuwa kimepandwa kikaota. Baada ya kuota Baada ya kuota kinaanza kukua. Kikianza kukua kinaanza kuzaa matunda. Kikianza kuzaa matunda, let's say kinazaa maepo. Kinaanza kuzaa hayo maepo mazuri. Kikishaanza kuzaa maepo, watu wanaanza kuchuma, wakila wanaanza kuona ladha ya matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu aliyeokoka alikuwa jambazi, alikuwa mtukanaji, alikuwa mgomvi. Baada ya kuokoka, huyu mtu anaanza kubadilika, anakuwa kitu kingine. Wanaanza kuona, mbona huyu hata tukimchokoza hatupigi kuturudishia, mbona huyu si mbea tena? Alikuwa akikaa wewe fulani alikuwa hawezi kukaa na kitu ndani ya moyo wake. Yaani ukimwambia hili, lakini leo mbona hatuupati ule ubuyu shosti? Hey, amebadilika, amekuwa kiumbe kipya. Mbona hatumuoni vijiweni? Mbona hatumuoni huko virabuni? Mbona hatumuoni wa Haleluya! Na Mungu wa mbinguni akusaidie uwe mtu mpya ndani ya Kristo, uwe mpya ndani ya Kristo, uwe mtu mume wako aanze kuona radha ya wewe kuokoka. Sasa wow, wife, now you have changed. Mke wangu umebadilika sasa, nini kimetokea? Oh, kuna mwingine hadi alimwambia huko unakoendaga huyo mganga uliyemwendea, endelea kumwendea hata kama si amefanya vizuri au vibaya, lakini mimi naona matokeo tu ya kile unachokifanya. Ile ulikuwa unanisukumia kisahani na mguu, hicho huko sasa hivi, wow, na enjoy goti lako la Kinyakyusa. Mungu wa mbinguni akusaidie sana. Wokovu ni kubadilika. Wokovu ni kufanywa kuwa mtu mpya. Wokovu ni kutengenezwa. Ulikuwa na matope, ni kusafishwa na kufanywa kuwa kitu kingine. Unyenyekevu wa hali ya juu. Rafiki zangu, wokovu sio kile mnachokionaga. Mtu anaweka mikono hivi, anatengeneza tu mikono fulani tule twa shukrani. No, tule tunafunguka. Unyenyekevu ni utu wa ndani. Haleluya. Unaweza ukaagizwa ukafanya, unaweza ukakorofishwa ukamjibu mtu vizuri, unaweza ukamsalimia mtu, unaweza ukafanya vizuri kwa tabia njema. Huo ndio wokovu. Mtii Kristo, watii viongozi wako, watii wachungaji, watii watu ambao wamewekwa chini yao. Huo ndio wokovu. Kuokoka ni kubadilika. Matokeo ya mtu kuwa ndani ya Kristo. Unatakiwa uamue mwenyewe kwamba ninaamua kuwa ndani ya Yesu Kristo. Ninaamua kumpokea Yesu. Ninaamua kuyaanza maisha mapya. Ninaamua kuishi na Yesu. Huko duniani hakuna raha, rafiki zangu. Hivi wewe utaenjoyje? Kuna mtu mmoja niliwahi mwambia nikiwa mtoto, nikamuita nikamwambia wewe mlevi. Jamaa alimind. Alitaka kunipiga, kunifanya furugu zuri, nilikuwa na mbio zikaniokoa. Nianzisha ugomvi na mbio zikaniokoa. Lakini muhuni si nani, hakuna radha yoyote. Hata mlevi anatamani aitwe mchungaji. Kuna mlevi mmoja naye nilimuona anaitwa mchungaji, mlevi mchungaji. Anajua maandiko, sijui nini kilimtokea. Anajua hadi Mathayo 6 mstari wa 9. Anajua kila kitu. Wokovu. Haleluya. Wokovu ni kubadilika. Na Mungu wa mbinguni akusaidie sana. Mimi ninakuombea Mungu akusaidie, Mungu akubadilishe, Mungu akutengeneze, Mungu akufanye kuwa kiumbe kipya. Mungu akubadilishe. Maisha ya ibada, matendo yako yanabadilika. Unakuwa mtu mtii, unakuwa mtu mnyenyekevu, unakuwa mtu mwema. Tumeona katika hii Wakolosai sura ile ya 3 mstari wa 12, sura ya 13, sura ya 3 mstari ule wa 12. Tumeona kitu kimoja kizuri sana na naomba nirudie kukisoma tena katika hii sura ya 3 mstari ule wa 12 ambacho kinasema kwamba si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, ila nakaza mwendo nipate. No, hii ni Wafilipi, samani, Wakolosai 3 mstari wa 12. Biblia inasema, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jaa msamaha ndani yako. Kuna mwingine anasema, we, yaani Mwakalonge unasema tu msamehe, lakini ukijua alichonifanyia, ukijua inavyouma. No, kweli Mungu anajua, lakini anatufundisha unyenyekevu na kusamehe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Utii, tuchukuliane. Haleluya, tuchukuliane, tubebeane mizigo. Hebu kuwa mtu mwenye ladha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa mtu mwenye ladha. Wewe umewahi kutana na jamaa? Mimi nimewahi kutana naye. Yaani kuna jamaa unakutana naye, atakavyoongea, atakavyosema, atakavyokutia
moyo, atakavyokufariji, hata kama hajakupa pesa. Unasema, dai se, ila jamaa huyu Mungu aendelee tu kumtunza. Umekutana na moment kama hizo naamini. Ila jamaa huyu, aise ni mtu wa pekee sana. Ila jamaa huyu, ila yule dada, aise bonge la mnyenyekevu, ila ni mtu, aise Mungu amsaidie tu. Ila kaka yule, oh aise, unakuwa mtu mwenye ladha, mtu mtamu, mtu mwema, mtu mzuri. Na kuwa mtu mzuri it takes, inachukua gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu kuwa mtu mwema jioni ya leo. Mungu akubadilishe, Mungu akufanye kuwa kiumbe kipya, Mungu akutengeneze, Mungu akuimarishe tena. Ni maombi yangu makubwa sana. Mungu anatamani akufanye kuwa kiumbe kipya. Hakuna mtu, naomba kurudia tena, hakuna mtu ambaye ameumbiwa matatizo. Wewe hujaumbiwa ndoa mbovu. Naomba niondoe hiyo passion. Kuna mwingine anasema basi nitafanyaje sasa? Ndio hiki Mungu amenipatia. No, Mungu hakukupatia hicho kitu kibovu. Hapana. Sio ndo hiki Mungu. Unatakiwa urudi kwa Mungu, mwambie Mungu, shetani ameingilia kati
katika hili jambo. Kwa jina la Yesu, shetani toka katika ndoa yangu. Shetani ameingilia katika biashara yako. Useme tu siku hizi mimi ni mtu wa sala sala tu. No, shetani ameingilia katika biashara yako. Mwambie shetani, sasa nimekuwa mtu wa Mungu, nimekuwa kiumbe kipya. Kwa jina la Yesu, ninataka nione matokeo ya mimi kuwa mpya. Wewe unayesumbua biashara yangu, toka katika biashara yangu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Sio unaona familia haiendi, watoto wanafeli, unasema ukoo mzima wanaga akili, babu yake aliishia la 4, sijui bibi yake aliishia la ngapi, mwingine alisoma mpaka vyuo lakini hana ajira, ajira ngumu. Leo tumeambiwa na tumetiwa moyo kitu kimoja, ajira hamna ila kazi ziko nyingi sana, nyingi nyingi sana. Ajira hamna, kazi ziko nyingi. You can be a billionaire hata bila kuajiliwa, na Mungu akutie nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia tena, kaa kuwa mtu mpya ndani ya Kristo na utaona matokeo ya kuwa mtu wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ajira zitakuwa hazipo, Mungu atatenda kwa ajili yako. Wanaume sasa hivi adimu.
Oh, sijui nani, bora tu kuzaa. No, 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 hakuna kitu kama hicho dada. Wapo watu wazuri, wapo kaka, wapo wadada wazuri. Mungu akutie nguvu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akusaidie. Matokeo ya mtu kuwa ndani ya Kristo. Wakorintho wa pili tumesoma sura ya 5 mstari wa 17, Wakolosai sura ya 3 mstari wa 12, Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20, Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 mpaka wa 22. Mungu akusaidie kuanzia sasa ubadilishwe na ufanywe kuwa mtu mpya na ukaone matokeo ya wewe kuwa mtu mpya ndani ya Kristo. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Naomba nikutajie namba za simu. Namba zetu za simu ni 0625 86 58 64. Narudia 0625 86 58 64. Kwa majina ninaitwa Michael Fredi Mwakalonge. Karibu, tunatokea kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Iromba, tuko chini ya mchungaji Vinak Amnoni Mwakitalu. Ibada zetu ni kila siku ya Jumapili kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 6:30 mchana, na kwa kila siku za Jumatano mafundisho ya neno la Mungu kuanzia saa 10 kamili jioni mpaka saa 12 kamili jioni. Na siku ya Ijumaa ni ibada ya maombi kuanzia saa 10 kamili jioni mpaka saa 12 kamili jioni. Na siku za Jumatatu tunakuwa na program za vijana kuanzia saa 10 kamili jioni mpaka saa 12. Jumanne ni program ya wanawake na wanaume kuanzia saa 10 kamili jioni mpaka saa 12 jioni. Nikutakie wiki yenye baraka, nikutakie wiki yenye furaha katika kila utakachokifanya.
Mungu wa mbinguni aliye hai akakufanikishe sana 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 mpaka tutakapokutana siku ya Jumapili tena kuanzia saa 2 kamili usiku mpaka saa 3 kamili usiku. Naomba usiache kufuatilia channel yetu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Ufunuo wa Neno la Mungu. Haujapata vipindi vilivyopita, fuatilia huko. Na Mungu awabariki sana mnaofuatilia channel yetu. Mungu awabariki sana. Tunaona, lakini pia sambamba na hilo msiache kutupigia simu, tuma message, kuna kitu kinakutatiza. Safari ya mbinguni si lele mama, inahitaji kujikana, kutiwa moyo, lakini kujifunza sana. Una swali lolote, unatamani kuokoka, basi tucheki kwa namba hiyo, lakini waendee watu ambao wameokoka, waambie nimesikia injili redioni na mimi ninatamani kumjia huyu Yesu Kristo. Watakusaidia. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.